Ebana, kesi kati ya Harmonize pamoja na Baba Levo inazidi kufika mbali zaidi. Ebana, kile ambacho Harmonize amekifanya kwa Baba Levo, basi inasemekana kwamba kwa hivi sasa amempiga Baba Levo ngumi ambazo basi zimempelekea yeye kufikishwa katika hospitali ya Kinondoni. Ebana, Baba Levo ameshare baadhi ya picha ambazo zinamuonyesha yeye mwenyewe binafsi akiwa amekata RB katika kituo cha polisi ambayo ni RB namba 68, lakini pia ameonyesha kwamba kitambulisho chake cha yeye kwenda hospitalini ambacho kinaonyesha kabisa jina lake Chipando Clayton R Chipando, ambaye kwa hivi sasa basi yeye alikuwa katika hospitali ya Kinondoni. Bana, yaliyojiri basi katika mitandao ya kijamii, hii ilikuwa ni mara yangu ya mwisho kuwa mnyonge, kuwa mpole na kuonewa mbele za watu na kutorusha hata ngumi moja mbele ya mtu anayenishambulia. Nadhani pia iwe mara ya mwisho kukimbilia kwenu vyombo vya dola, yani kwa kumaanisha kwamba polisi. Next time nitajitahidi, yani anataka kwamba kumaanisha yeye mwenyewe kwamba next time atajitahidi kupambana kwa nafsi yake na kuipambania afya yake. Anasema kwamba mwaka 2020 yeye kwa mara ilikuwa ni mara yake ya mwisho kujihusisha katika masuala zima la ugomvi. Swala hilo la ugomvi basi lilipelekea yeye kwenda kufungwa jela almost mwaka mmoja, na baada ya hapo basi ikawa ndo mara yake ya mwisho kujihusisha na masuala ya ugomvi. E bana, itambulike kwamba Baba Levo ni mmoja kati ya mtu anayefanya kazi katika redio ya Wasafi, na bana, yeye ni mmoja kati ya mtu anayepambania familia yake, na hususan katika waraka wake huu basi amegusia swala zima la familia yake endapo yataenda magereza, na huku nyuma wanaobaki watakuwa wanateseka na kulala njaa, kwani ana watoto watano mpaka kwa hivi sasa na wote wanamtegemea yeye. Na kuachana na watoto watano, basi ana mke mmoja ambaye basi katika jumla ya watu wao wanakuwa watu sita. Baba Levo anazidi kukamata usukani wake na kusema kwamba hii itakuwa ni mara yake ya mwisho kuwa mnyonge na kuwa mpole mbele za watu. E bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.